Till he has brought you to church.
Basi uwe na ile njaa ya kusikiliza, ya kusikiliza, maana ni kwa ajili yako neno hilo tayari limewekwa.
So be hungry in you to listen and listening, because it's meant for you. The word has been said already.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa ajili yako na yangu neno hilo limetayarishwa ndani ya mtumishi wake.
It's for your second eye. The word has been prepared in the servant of God.
Usikilize, uchukue kilicho chako.
You listen and take what belongs to you.
Unaposikiliza Injili usifananishe na mtu mwingine,
Whenever you listen to the gospel, don't compare to someone else.
jifananishe wewe mwenyewe, maana neno la Mungu haliji kukuhukumu, linakuhakikisha umekaaje, unaenendaje, unatembeaje.
Compare yourself. Because the word of God doesn't come to condemn you. It only comes to approve you. How do you stay around? How do you move? How are you walking around?
Kazi ya neno la Mungu ni kukuhakikisha.
The work of the word of God is to approve you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona na umejua mienendo yangu haiko sawa hapa, mienendo yangu haiko sawa hapa, sasa unapata nafasi ya kurekebisha ule mwenendo wako, kwa sababu halitumwi kuja kukuhukumu.
When you see and know my conduct is not equal here. My conduct is not right here. So you get a chance to rectify your conduct. Because it's not sent to condemn you. No.
Linakuja kuhakikisha mienendo yako, unaenendaje, unawazaje, unaaminije.
The word comes to satisfy your own conduct. How do you walk around? And how do you think with you? How do you believe?
Bwana Yesu asifiwe sana.